Kuonea watu. Article 59B4 ya katiba. Katika kutekeleza mamlaka yake, mkurugenzi wa mashtaka atakuwa huru, hataingiliwa na mtu yeyote au na mamlaka yoyote, na atazingatia mambo yafuatayo: A, nia ya kutenda haki. B, kuzuia matumizi mabaya ya taratibu za utoaji haki. Na C, maslahi ya umma.
Endelea.
Na wajibu huo, mheshimiwa, ni wajibu wa kisheria vile vile kwa mujibu wa sheria ya mamlaka ya uendeshaji wa mashtaka, National Prosecution Service, Section 8. In the exercise of powers and performance of his functions, the director shall observe the following principles, namely, A, the need to do justice, the need to prevent abuse of the legal process, and the public interest. Kama kesi kubwa za uhaini zilitumia miezi 6 na siku 17 miaka 55 iliyopita, au mwaka mmoja na siku 17 miaka 43 iliyopita, 42, I'm sorry. Mheshimiwa, ni haki gani ambayo inatendeka hapa? Hiyo nia ya kutenda haki iko wapi? Siku 90 hatujaanza, bado tunapigwa, tunaombewa ahirisho. Hiyo haja ya kutenda haki iko wapi? Hiyo haja ya kuzuia matumizi mabaya ya mfumo wa kimahakama, mfumo wa mashtaka iko wapi? Na ni maslahi gani ya umma yako hapa? Maslahi gani ya umma yanayo justify uzembe wa aina hii? Uzembe. Na mheshimiwa, nisije nikasahau wajibu wao mwingine wa katiba, wajibu wa mahakama yako tukufu. Ibara ya 107 capital A ibara ndogo ya pili B.
Yes.
Katika kutoa uamuzi wa mashauri ya madai na jinai kwa kuzingatia sheria, mahakama zitafuata kanuni zifuatazo, yaani B, kutochelewesha haki bila sababu ya kimsingi. Kwa mheshimiwa, ukiwaruhusu ahirisho jingine utakuwa umekiuka, kwa maoni yangu, utakuwa umekiuka wajibu wa kikatiba wa mahakama yako tukufu kuhakikisha haki haicheleweshwi bila sababu za kimsingi. Kwa hiyo tunafanyaje? Na kitu gani naiomba mahakama yako tukufu ifanye? Namba moja, Mheshimiwa Hakimu, ninaomba mahakama yako tukufu waamuru mawakili wa serikali hawa waiambie mahakama baada ya kukaa na hili faili kwa wiki walizokaa nalo, ushahidi unatosheleza? Kama ushahidi unatosheleza, Wapeleke Mahakama Kuu, ukakutane kwa jaji. Hilo la kwanza, na hiyo ni 245(5). Kama wanaona upelelezi, ushahidi walioupata hautoshelezi, waelekeze mheshimiwa, waamuru, sio maelekezo, ni amri. They should enter and nolle prosequi immediately, kama inavyosema section 245(5). Ni mawili. Kuna ushahidi, peleka faili Mahakama Kuu. Ushahidi hautoshelezi, enter immediately, nolle prosequi. Sio ahirisho lingine. Mheshimiwa, ninaelewa, wasije wakasema nimesahau. Ninaelewa kwamba chini ya 245(5) wanaweza, upande wa mashtaka unaweza ukaomba muda zaidi wa upelelezi kama ushahidi walionao hautoshelezi, wana uwezo chini ya 245(5) ya kuomba muda zaidi wa upelelezi. Sasa kuna hoja mbili hapo mheshimiwa, nataka uzitafakari.